Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ili upate chochote ambacho unakihitaji ikiwemo pesa na mafanikio, inahitajika uwe umekusanya vitu viwili. Inahitaji uwe una sababu, lakini pia uwe una nia. Sasa kuna watu wengi wanataka kupata mafanikio, pesa na thamani nyingine nyingine pasi na kuwa na sababu. Wala ukionyesha sababu, ukionyesha na nia, utapata. Yaani mtu atakupa pasi na kumwongopea, pasi na kumdanganya, pasi na kumshurutisha. Sasa anasema kitu kimoja, ndugu zangu, unapopata nafasi kwa mtu yoyote ambaye ukahisi huyu anaweza akanivusha, hemu muoneshe sababu ya wewe kwamba mimi, yani muoneshe sababu kwamba wewe unatakiwa kupewa. Muoneshe sababu kwa kujituma zaidi, lakini pia onesha nia kwamba wewe una nia na yeye, bali hauna nia na kile kitu chake alichokuwa nacho. Watu wengi wanalalamika, mtu tulikuwa naye wote chini, lakini mbona baada ya kuwa kapanda ameanza kututenga? Kwa nini watu wengi wanajitenga? Kwa sababu watu wengi wakikutana na watu ambao wamefanikiwa huwa wanawaza kuwapiga mzinga, kuwaomba 1000, 2000. Na sio kwamba mtu apende kukupa hiyo 2000, isipokuwa unamchosha, kwa sababu ni anachoshwa na ujinga wako kichwani. 1000, 2000 itakusaidia nini? Ukimpata mtu ukahisi kwamba anaweza kukuvusha, basi tumia ujuzi wake, tumia nguvu zake. Usitake akili yako yote umeegemeza kwenye kula 1000, 2000. Yaani kuna watu ambao akishakupata tu kila atakuomba vocha za nini, zitakusaidia nini? Atakuomba 5000, 2000, mimi sijala saa hizi. Lakini haoni sababu ya kujifunza kutoka kwa kwamba ulitokaje chini na wai umepanda juu. Kwa sababu gani? Haoni sababu. Ndugu zangu, ukipata nafasi mtu kakusogeza ambaye kwa namna fulani anaweza akakusaidia, muoneshe nia ya dhati kwamba wewe unataka kubadilika, lakini pia muoneshe sababu kwa kujituma kwenye mambo yake, kwa kujituma zaidi na kujishusha chini na kujinyenyekeza. Atasema huyu ana kila sababu ya kusaidiwa na huyu ana nia ya kusaidia, ana nia ya kusaidiwa. Ajabu ya mambo leo, hata ukikutana na kijana ukasema yupo tu hana kazi, ukasema samahani, naomba nisaidie kunipiga picha au kunishikia hii kamera, atakwambia utanilipa shilingi ngapi? Na yeye anajua kwamba wewe uwezo wa kumlipa unao, sio kwamba hajui utanilipa shilingi ngapi. Unaonaje usionyeshe kwanza uwezo, ukaonesha nia, ukaonesha ubinadamu? Mtu atafikiria, atasema huyu ana utu, huyu ana binadamu, ana ubinadamu. Leo hata ukimchukua mtu, nataka huyu dereva wangu, hana kazi, yupo, ukamlipia labda nyumba, ukampa chakula, atasema utanilipa shilingi ngapi? Huo mshahara mdogo mimi sitaki. Kwa nini usijifunze? Hemu sikiliza, siri ya mafanikio ni kuanza kuambatana. Siri ya kunukia ni kuanza kuambatana na watu wanaonukia. Utanukia harufu yao kwa kuambatana nao, na baadaye utapata perfume yako, na wewe utakwenda kunukia kwa wengine. Kwa sababu utakapoambatana na watu wanaonukia, wataambatana na wewe. Kuna wakati utasema huyu hana harufu kama ya kwetu, huyu ananuka, atatudhalilisha huyu. Watasema na wewe chukua hii perfume ndogo, mwisho wa siku utapata kubwa kama yao, tena kuwapita wao. Kwa nini vijana tunakuwa tuko hivi? Mimi binafsi nachukia sana. Yaani mtu tunasema fanya hivi, shilingi ngapi? Hiyo hela ndogo hainitoshi. Unafikiri uwezo kukulipa hana? Anao. Lakini anapima mindset yako, akili yako kichwani. Uko na akili gani? Uko na fikra gani? Na pia ikhwana, watu huona kwamba wao ni wana akili, yani kwamba ni wazee wa masi, kwamba ana muda wa kupoteza, kwamba samahani, enda sehemu uliza Nairobi kule, samahani kuna uliza jengo fulani shingapi, una shingapi hapo, una shingapi? Unajua, subhanallah, subhanallah. Siku moja mtu kaniita Nairobi sehemu moja, sasa akasema nimsubiri kwenye jengo fulani. Sasa Mimi nilikuwa nimetoka, yani line yangu ya Kenya imejifunga na mtu ambaye ilibidi nifungulie yuko Mombasa. Nikawa sina communication na yule mtu. Nikaenda kwenye kituo cha pikipiki hizi boda boda tunaita, nikasema, nikaeleza shida yangu, nikakuta watu kama watano hivi. Nikaeleza, kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba niingize namba ya simu ya huyu mtu kwenye simu yako ili niweze kumpigia. Wengi wakasema hatutaki, tupatie 2000. 2000 ya Kenya ni kama shilingi 40,000 hapa. Yaani wanatumia ile advantage kwamba huyu si mgeni, sasa tumtumie tunavyotaka sisi, nipatie 2000. Sio kwamba nilikuwa sina 2000, isipokuwa nilishangazwa na tabia za watu ambao ukiwaangalia subhanallah. Nikasema kweli jamani, nikasema okay sawa. Nikasema watu pembeni, nikasema acha nisubirie hapa hapa ambapo tumekubaliana nimsubirie. Ghafla pale pale akaja kijana mmoja, mimi nikamwangalia nikajua huyu atakuwa na akili, huyu atakuwa ana utu na ubinadamu. Kati ya wale wale pikipiki nikamfuata nikamuelezea. Yule kijana alisemaje? Akasema huna shida, chukua simu yako. Kanipa simu yake kabisa, chukua, wasiliana mpaka utakavyochoka, wasiliana mpaka mtu wako atakapofika, wasiliana naye. Nikasema sawa. Nikawasiliana naye. Baada ya kuwa nimewasiliana naye, mtu wangu akafika. Alipofika nikamhadisia ile situation. Akatoa shilingi 60,000 ya Kenya, akamkabidhi 60,000 ambayo ni sawa sawa 1,200,000. Ni 1,200,000. Asubuhi asubuhi akamkabidhi. Wale wote wale wakapata aibu. Na akufanya, alikuwa akijaribu kufundisha kwa vitendo, akijaribu kufundisha kwa kwamba jamani, tanguliza utu. Watu si kwamba hawana cha kukulipa, lakini hawajaona nia yako ili wakulipe, hawajaona sababu ya kukulipa. Basi wakajiona watoto wa mjini kwamba mjini hakuna cha bure bwana. Unakuja tu hapo unaomba simu, mjini hakuna cha bure. Kiwa na hiyo akili, kwa baadhi ya watu tunaona wewe ni mjanja. Kwa baadhi ya watu wasiojua maisha ambao wanazunguka hapa, wataona wewe kweli unakwenda na muda, unakwenda na time, lakini haki ya kweli wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wafinyu, na nachelea kusema wapumbavu. Minalladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Alhabib Yahya.